Katika siku hiyo ya Ijumaa, Februari 28 mwaka 2025, haikuwa siku rahisi kwa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipotembelea ikulu ya White House nchini Marekani. Kabla hata mzozo ulioibuka kati yake na mwenyeji wake Rais Donald Trump mbele ya waandishi wa habari, Trump alimpokea Zelensky mlangoni na kuwaambia waandishi wa habari, leo amevalia kwelikweli. Baadhi walitafsiri si kama sifa bali kijembe kwa Zelensky ambaye alikuwa amevaa fulana nyeusi ya mikono mirefu. Wakati Trump anampokea waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer, alionekana akiangalia mavazi ya kiongozi huyo kuanzia juu hadi chini, huku akinong'ona maneno yanayoweza kufasiriwa kwa suti aliyokuwa ameivaa Starmer. Baada ya malumbano kati ya Zelensky na Trump, Vance na waandishi wa habari kukaribishwa kuuliza maswali, mwandishi Brian Glenn kutoka Real American Voice, chombo kinachoegemea urengo wa kulia, aliuliza swali kuhusu mavazi ya Zelensky. Kwa nini hauvai suti? Upo katika ofisi ya juu kabisa katika nchi hii na umegoma kuvaa suti. Una suti? Aliuliza Glenn. Kwa upole Zelensky alimjibu atavaa suti pale vita vitakapomalizika. Nitavaa suti hivi vita vitakapomalizika. Labda suti kama yako, labda bora zaidi ya hiyo yako, au labda ya bei nafuu kuliko yako, alisema Zelensky. Swali hilo la Glenn limeibua mjadala mkubwa mitandaoni, huku baadhi wakimuunga mkono mwandishi aliyeuliza swali, huku wengine wakimkosoa kwamba amefanya dhihaka. Mbunge wa jimbo la Georgia ambaye pia ni mchumba wa mwandishi huyo aliandika kwenye mtandao wa X kwamba amejisikia fahari kwamba Glenn ameuliza swali hilo. Najivunia sana kuonyesha kwamba Zelensky hana heshima kwa Marekani kiasi kwamba hawezi hata kuvaa suti katika ofisi ya Marekani anapokuja kuomba pesa kutoka kwa rais wetu, aliandika Marjorie Taylor Greene. Hata hivyo, mwandishi wa habari machachari kutoka Uingereza na rafiki wa karibu na Trump, Piers Morgan, alilikosoa swali hilo na kusema Zelensky si peke yake aliyekwenda ofisi ya rais bila kuvaa suti. Swali la kipuuzi, Elon havai suti anapoingia ikulu, aliandika Morgan. Lakini pia wanahistoria wanamkumbusha pia kwamba waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Winston Churchill aliwahi kufika katika ofisi ya Marekani ijulikanayo kama Oval Office katika ziara rasmi bila kuvaa suti. Tangu kuanza kwa vita nchini Ukraine, Zelensky ameepuka kuvaa suti karibu katika ziara zake zote nje ya nchi na hata pale anapokuwa ametembelea au viongozi mbalimbali kutoka nje ndani ya nchi yake. Tangu nchi yake kuvamiwa na Urusi mwaka 2022, Zelensky amekuwa akipendelea kuvaa aidha tisheti na suruali ya kijeshi, zote zikiwa za kijani kibichi au vya rangi nyeusi kama alivyokwenda navyo ikulu ya Marekani. Zipo tafsiri kadhaa zilizotolewa juu ya aina ya vazi analopendelea kuvaa hivi sasa Zelensky, ikiwa ni pamoja na kutoa ishara ya hali tete na ya dharura inayoendelea nchini kwake. Sababu nyingine inayosemwa ni ujumbe wa mshikamano ambao Zelensky ameonyesha kwa wanajeshi wa nchi yake walio mstari wa mbele wa mapambano. Lakini pia Zelensky anataka kutuma ujumbe kwamba yeye si kiongozi anayevaa suti na kuongoza nchi yake kwa mbali, bali pia ni kiongozi anayeshiriki moja kwa moja katika mapambano ya kulinda nchi yake. Hata kabla ya uvamizi wa Urusi nchini kwake, akiwa kiongozi aliyetokea katika fani ya ucheshi na mwanasiasa wa kawaida, Zelensky anaelezwa kupendelea kwenda tofauti na mazoea ya siasa, si kwamba tu katika mavazi yake, bali hata katika namna anavyoiongoza.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.